Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Nashukuru sana kwa kuendelea kunipa support yako. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kujipata katika chaneli hii yangu, ninakusihi uweze kufinya hiyo subscribe na press that notification bell. Ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Ama vipi? Nimeongea sana kuhusu jinsi unaweza cheza na kuma ya mwanamke. Leo nataka tuongee ama nataka nikuelezee jinsi unaweza cheza na kuni ya mwanaume. Hata wanaume wanahitaji raha, hata wanaume wanahitaji kupatiwa ile starehe. Sio wanawake peke yake, hata wanaume inafaa wanapatiwa ile raha, ndio uone mwanaume vile anazungusha macho akisikia raha, vile raha inapita katika mishipa yake, katika kichwa, inaizunguka, inamzungusha mpaka unasikia mwanaume anataka kugonga kitu. Sijui kama ushaigusa hivi kuni ya mwanaume, mwanadada. Mwanadada, sijui kama ushaigusa kuni ya mwanaume ukasikia vile imekuwa hard. Ukigusa hivi vizuri unasikia zile mishipa vile ziko. Wanawake wanapenda kuni ambayo iko na mishipa, kitu ambayo ikikuingia hivi unasikia ni kama iko ribbed. Inagusa kila kona. Akiingiza hivi, akichomoa unasikia ni kama ni radi inasugua kule ndani. Hiyo kitu tamu sana. Asikudanganye mtu bwana. Kuchapana kuni ni kutamu, ni kutamu. Kama kawaida, usafi ni kitu ya muhimu. Siwezi anza kitu bila hiyo. Siwezi anza topic bila kusisitiza na mambo ya usafi. Usafi ni kitu ya muhimu. Usafi ni kitu ya muhimu. Alafu jambo la pili, mkishafanya usafi pale ndani ya bafu, hata inafahamu inaingia nyinyi wote. Anakusugua mgongo, unamsugua mgongo. Anagusa hii kuni, anaiosha vizuri, wewe unaingiza pale mkono yako pale kwa kuma yake, unamuosha pale nje vizuri, hapana ingiza kidole ndani na hapana weka sabuni pale kwa kuma. Unaosha yeye mzuri. Jambo la pili, jambo lingine, baada ya kutoka pale kufanya usafi, unajua katika harakati ya kufanyiana usafi pia kunakuwa na uwezo wa kudarana, kupatiana nyege. Ukishatoka pale ndani, naingia, unakuja hivi umeshikana mkono katika hali ya aste aste. Unadara mtoto mzuri, unapatia nyege vizuri, nyonya hizo nipples zake, nyonya kuma yake. Lakini leo tunataka tupatiane raha katika mwanaume. Jinsi unaweza patia mwanaume raha. Wekelee pale kwa kiti. Hata ikiwezekana anzia yeye pale mlango wa ukuta, yani ukuta tu wakati umetoka hivi tu kwa nini, kwa bafu. Pini yeye pale kwa ukuta, anza na yeye pale. Tembeza mkono yako vizuri katika mwili wake tu mzuri. Mnasikia poa nikisikia mwanadada ananigusa vizuri. Anatembeza mkono yake kana kwamba mkono ya mtoto mdogo bwana. Mkono yake inakuwa iko soft tu mbaya. Mkono inakuwa iko soft ile noma, unasikia tu inagusa kila mahali, una feel ambapo una feel tu poa, una feel mkono hutaki itoke hapo, itembee tu, ikitembea, ikiteremka, ikizidi. Wakati ako pale kwa ukuta, ikiwezekana my sister, weka, tafuta kitu ka kimenthol sweet hivi. Hiyo ni ile ya kumchanganya mwanaume zaidi, hiyo ni ya kumpatia raha zaidi. Unaweka ile menthol sweet kwa mdomo, so ile menthol inajaza kwa mdomo. Katika ile harakati unamumunya mwanaume, unahakikisha pia unamtoa. Unajua kuna wale wenye hauwezi mfikia sehemu ambazo unataka, unaelewa? So unamweka pale kwa bed ama kwa kiti mahali utamfikia poa.
Unaanza na pale unalamba lamba pale masikio, mdomo, unateremka pole pole na huo ulimi wako tu, unakuja kwa hizi nipples zake. Unajua pia wanaume tuko na ile sensitivity pale kwa nipples. Pia sisi tukimumunywa pale nipples tunasikia poa, tunasikia raha, tunasikia kitu inataka isugue mtu. Nalamba ile nipples mzuri kiromantically, yani don't be in a hurry. Wacha mwanaume kama anataka kumwaga, wacha amwage sababu ya utamu. Cheza na zile nipples zake, Unacheza nazo mzuri. Aha, anasikia raha. Inakuwa tu iko tamu. Ukicheza na hiyo nipple yake moja, unakuja kwa hii ingine, unafanya ni kana kwamba unatufinya finya kidogo, ukimumunya, unamumunya hii moja na hii mkono ingine iko pale kwa ile ingine, una rub rub ki slow motion, pole pole tu, unateremka na mkono, mdomo wako iko pale kwa nipples, mkono wako unatembeza kwa mwili wake, anasikia mzuri. Unateremka na mkono unagusa, unakuja na gusagusa hizi balls zake. Umeanza kuingiza gia sasa. Unagusa hii balls zake mzuri, alafu mkono yako pia unateremka, unakuja katikati ya mkundu na makende pale kwa hiyo lining. Ni tamu sana na iko very very sensitive. That is a one way ya kuweza kumoisturize G-spot ya mwanaume. Nilikuambia G-spot ya mwanaume iko kwa mkundu, na that is the best way ya kumoisturize ile G-spot ya mwanaume. Unacheza kwa makende pale na pale katikati, na ndio maana ninasema mwanamke usikuwe na kucha ndefu. Kama uko na kucha ndefu, wewe jua vile utacheza na hiyo mikono yako, sababu ni very very, chances are very minimal ya wewe kumdunga na hiyo makucha ama kumkata na makucha. Ama chances are very high. Wacha, chances are very high, not minimal. Chances are very high ya wewe kumkata na kucha. Oh. Sababu pia mwanaume wakati raha inamzidi, unaona miguu zake zina move. Yes, unacheza, mikono zako zinatembea pale katika mapaja yake. Anasikia mzuri. Alafu pia bado mdomo wako pale kwa nipples, unacheza na zile nipples zake. So unatoka, unateremka chini vizuri na huo ulimi wako mpaka kwa kuni sasa mzuri. Ile kuni unaishika hivi, unahakikisha katika mkono wako ni kichwa tu imeonekana huku juu. Hii mwili, huku kwa mwili umeshikilia na mkono. Kwa nini nakwambia hivyo? Ndiposa wakati unamumunya huyu msee, unajua kuna wale wanaume watasikia raha sana, alafu kidogo usikia amekuingiza yote kwa mdomo na itakuchoke ama itakunyonga ama atakuumiza. So ile kichwa peke yake ndio inachomoka katika mkono wako. So unacheza na hiyo kichwa, unahakikisha meno hakuna, ni lips na ulimi, unamsaki hiyo kuni mzuri mpaka unasikia mwanaume anaguruma. Anasikia poa, anasikia poa wakati unaweka ulimi wako katikati ya ile shimo yake, ukizungusha ulimi pale na kichwa hii pia unamumunya mzuri, mwanaume anasikia poa. Hapana weka meno pale, hapana weka meno. Cheza ulimi, cheza ulimi na lips, utasikia vile mwanaume anaguruma. Ikiwezekana sasa ingiza kama nusu ya hiyo kuni kwa mdomo yako, unasaka mzuri, unaingiza, una pull na ulimi na ile pressure ndani, unasikia vile mwanaume anasikia raha. Na ikiwezekana pia mkono wako mmoja ikuwe inacheza na zile nipples zake, unazirub vizuri, usikie vile mwanaume anaguruma. Sababu ya ile utamu anasikia, ile raha anasikia. Kuna wale ambao hawaezi stahimili, utacheki mwanaume amemwaga sababu ya raha bana. Na hiyo ni njia moja ya kuweza kufanya mwanaume akudinye kwa muda mrefu. Mwanaume akimwaga nje kama hajaingia pale, Chances ziko very high ya yeye kukupiga kuni mzuri sana bila wasiwasi. My brother, my sister, kwanza hii ilikuwa ya my sisters. Make sure umejaribu hii na umdrive very crazy mpaka mahali popote penye amekaa ama mahali popote ametulia anakuwaza wewe. Ni messages tu, ni masimu tu, kukujulia hali, kukuuliza unakaa mlini. Kwa sababu ile raha alipata, hajapata kwingine, hajapata kwingine. So fanya hila, finya hiyo press, hiyo subscribe and that notification bell, alafu share video kama video iko poa, thumbs up. Na sio video ya watoi, hii ni video ya watu wazima mazee. Sinawapenda tu sana.